Kuna watu walisema ati uko na ugonjwa.
Ugonjwa.
Ugonjwa ambao unakufanya wewe uhisi ya kwamba wewe ni Yesu, lakini wewe si Yesu.
Hata nilipokuwepo ile miaka iliyopita 2000, wengi walisema mimi ni mwenda wazimu. Na nilikubali niitwe hivyo, ndiposa injili iende mbele. Hata leo hii niliona yule daktari ambaye tulikuwa naye kwa NTV. Alisema Yesu ako na ugonjwa, sijui ati unaitwaje.
Schizophrenic.
Eh.
Wow, very interesting.
Na lazima habari hii itawafikiria, ifikirie dunia yote, ndiposa haya mambo yote mnara ujengwe katika nchi ya Kenya.
Continue.
Na hata mnara wenyewe utakuwa mraba wa 5210 miles.
Ukisema mnara unamaanisha nini kwa wale ambao hawawezi elewa lugha za kiroho?
Nikisema mnara, namaanisha eneo ambalo litakuwa eneo la kupura.
Hey! Do I cry or do I laugh?
Uwanja wa kupuria nafaka.
This man!
Kuna wakati pia wanasiasa wengi sana wa Kenya walikuja hapa na tukasikia uliachiwa minofu mikubwa mikubwa.
Wanasiasa hao wanakuja tu kutembelea Yesu.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Na pia wanakupea sadaka mzuri.
Okay.
Mambo ya sadaka siwezi sema hapo. Mimi naona tu kuna mtu mmoja tu mwanasiasa ambaye alikabidhi Yesu kitu na hata alitumanisha tu. Alikuwa speaker Weta. Mmoja alitumanisha waniletee 50,000 na wasikafika. Nikashukuru.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu mpendwa.
Huenda huu mwaka uko tayari kusulubishwa?
Neno la kusulubishwa kulingana na sheria inapinga. Sheria ya Mungu inapinga. Ingelikuwa imeandikwa itatokea, ningelikuwa najua itatokea, lakini iwapo maandiko ilikataza ni ngumu.
Hiyo ni uongo.
This man.
Chai.
Salamu za Yesu.
Amina.
Eventually.
Salamu za Yesu.
Komanyoko.
Ni mlango wa 3 wa Makabayo wa kwanza.
Mtakatifu.
Mama yangu.
Mtakatifu.
Jesus.
Mtakatifu.
Jesus, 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 allow me to avoid some people now.
Pokea sifa.
Praise the Lord.
Heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi juu mbinguni nako duniani.
Tuna Mungu hapa duniani, tuko na one God.
Nani? Nauleza wewe.
Amina.
Msifiwe Yesu.
Malaya wewe.
Amina. Amina.
Uende uoshe matako.
Enda sirudi sirudi.
Asante Yesu.
Amina.
Guy.
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni?
Salamu za Yesu.
Amina. Wewe unajua kuoga kumbavu wewe.
Salamu za Yesu.
Amina. Will you keep quiet?
Mara nyingi huwa wanapotoka mfungoni huwa tunasoma kitabu cha Nehemia 9 kulingana na mfungo.
Continue.
Leo tutaangalia katika vitabu vya katikati.
You know what I'm saying?
Usiongee zaidi hapo.
I'm saying some real shit.
This man.
Chai.
Usifiwe Mwokozi. Salamu za Yesu.
Amina.
Chukwani nikiwa malaika Yusufu nyota 12.
Endo uje utafute Bwana.
Uzao wake malaika Yakobo.
Lying ass bitch.
Nami napenda injili ya Yesu.
You know what I'm saying?
Napenda kukaa na Yesu, nami ni muota ndoto.
Jesus. Jesus. Devil, leave me alone.
Chai.
Sifiwe Mwokozi.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Continue.
Chukwani nami ni Nabii Malkia Benjamini, nikiwa mke wa Yesu. Mimi ni mwana niliyebarikiwa
Vile kuna sura ngumu.
kuliko watu wote wanawake hapa duniani.
Tafuta ng'ombe kama wewe tu, ile unaona inakula kula nyasi kama wewe.
Later that same evening.
Yesu aliyenikomboa kutoka Misri akanileta na akanifanya kama mwanawe Kristo na kunipea malaika.
Hakuna.
Na nimekuwa jinsi nilivyo.
Unamaanisha nini?
Kama jinsi unavyoona jinsi tulivyo.
WOMEN.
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 Tunakaa na Yesu kwa sababu tunakula chakula cha Yesu.
WOMEN. Women, women, women.
Na tunaishi na Yesu, na yeye ni Yesu anayetukomboa, tumekaa ndani mwake.
Na your papa be dick.
What the fuck?
Usifiwe Yesu.
Gai.
Salamu za Yesu. Mamako. Nami ni Nabii Izakari, nyota 12, uzao wa Nabii Yakobo.
Salamu za Yesu. Amina. Nami nikiwa mtume Zabulon katika nyota 12 mwanawe Nabii Yakobo, nayo furaha kwa ajili wakati huu. Vilevile nafurahia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu alinikabidhi. Mimi mwanzo, mimi ni mjenzi.
Clap, clap, clap for Jesus. Clap for Jesus.
Pili, mimi nacheza drama.
Kukundua nini? Si nitoka nyumbani nikini chuni kijua.
If the spirit is here and the body is there, what does it mean?
Oh, Jesus.
Hey, don't kill me. Jesus.
Ikiwa serikali iliyonipokea Kenya Power Station Nairobi.
Jesus.
Hiyo mwaka 1987, si ndio?
Anaongea ukweli.
Sasa ulikuwepo.
Itasema nilienda kama chui.
Go and get me water to drink.
Nikashika watu kwa Kenya Pass, nikasema hii gari ilipandwa, imepandwa na Mungu.
My Jesus, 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 allow me to avoid some people now.
Hakuna mtu atakaye toa sendi kwa mfuko analipa.
Hiyo ni point au si point?
Hiyo ni point. Kuongea hivyo mara mbili, huyu jamaa anaendelea har. Har, nikasema bwana, nimesemaje? Wewe peke yako waenda, lakini wengine walipa. Wao walifikia rrrr. Alifika huko kama chini iko hivi.
Hiyo ni uongo.
Matamu. Sasa gari penye naenda ndio mimi naenda. Usikii wewe ni kaiti. Sasa watu walishukianga tu kwa njia. Asante sana mtabiri.
Fire go damage your head if you not repent.